Na sasa tunaelekea nchini Tanzania ambako mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni imeridhia ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Said Kubenea la kuondoa mahakamani hapo maombi ya kuwashtaki ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni Dar es Salaam Aaron Lyamuya, mawakili wa Said Kubenea Hekima Mwasipu amedai kuwa wamefikia hatua hiyo kutokana na kasoro mbalimbali hasa za kiuandishi, mfano kukosewa kwa jina la mshtakiwa watatu katika maombi hayo, pia nia yao ya kutaka kuongeza mashtaka ambao awali hayakuwepo kwenye maombi. Egan Sala na taarifa zaidi.
Sambamba na maombi hayo kutoka kwa wakili kiongozi wa jopo la mawakili linalomwakilisha mleta mashtaka mwanahabari Said Kubenea, hoja nyingine iliyoibuliwa ni kutowiana kwa majina kwenye hati ya kiapo, jambo lililoibuliwa na wakili wa upande wa utetezi na kupelekea hakimu mkuu kiongozi wa mahakama ya Kinondoni Aaron Lyamuya kuyaondoa maombi hayo mahakamani.
Ameshindwa kuchukua hatua za kuweza kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda kwa lile tukio alilofanya wakati akiwa madarakani la kuvamia studio za Clouds. Sasa almost hizi kama ni miaka 4 hivi. Kwa mteja wangu akaona kwamba kuna uzembe hapa katikati. Mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi wa makosa ya jinai, mpelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hizo hatua. Kwa akaamua kuleta maombi mahakamani kama hatua ya kwanza, kama sheria inavyosema, hawezi kuruhusiwa kumshtaki yeye kama yeye. Kwa hiyo maombi hayo yalitajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kinondoni, na baada ya kufaili maombi haya tuliona kwamba kuna umuhimu vile vile wa kuweza kuyaboresha zaidi baada ya kupata maoni ya watu wadau wengi. Kwa hiyo tumeomba kuyaondoa maoni haya baada ya kujiridhisha kwamba yanahitaji maboresho makubwa, tumeweza kuyaondoa ili kuweza kuyaleta tena upya na kesi iweze kuendelea.
Kwa mujibu wa maombi ya awali, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali na mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI wanashtakiwa kwa kutomchukulia hatua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, huku yeye akiwa anatuhumiwa kwa matumizi mabaya madaraka pamoja na uvamizi wa studio za Clouds Media mwaka wa 2017. Wakili Hekima Mwasipu amesema tayari wamewasilisha maombi mapya ambayo yamefanyiwa marekebisho, ikiwa ni pamoja na kuongeza makosa kwa mtuhumiwa namba 3 ambaye ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na kinachosubiriwa sasa ni mahakama kupanga tarehe ya kusikiliza kesi hiyo pamoja na kuweka wazi namba ya shauri hilo na aina ya mashtaka yanayowakabili.
Kimsingi ni maombi ya kuomba aweze kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda katika mazingira ya kwamba upande wa DCI au mkurugenzi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hatua za kuweza kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda kwa lile tukio alilofanya wakati akiwa madarakani la kuvamia studio za Clouds. Sasa almost hizi kama ni miaka 4 hivi. Kwa mteja wangu akaona kwamba kuna uzembe hapa katikati. Mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi wa makosa ya jinai, mpelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hizo hatua. Kwa akaamua kuleta maombi mahakamani kama hatua ya kwanza, kama sheria inavyosema, aweze kuruhusiwa kumshtaki yeye kama yeye. Kwa hiyo maombi hayo yalitajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kinondoni Mheshimiwa Lyamuya, na baada ya kufaili maombi haya tuliona kwamba kuna umuhimu vile vile wa kuweza kuyaboresha zaidi baada ya kupata maoni ya watu wadau wengi. Kwa hiyo tumeomba kuyaondoa maoni haya baada ya kujiridhisha kwamba yanahitaji maboresho makubwa, tumeweza kuyaondoa ili kuweza kuyaleta tena upya na kesi iweze kuendelea kama ilivyo.